Utopolo bwana mdogo Jonas Gerald Mkude kalianzisha, anataka bilioni 1 alipwe na tajiri wake wa zamani.
Bwana, dai, unajua hizi habari hizi bwana, nilikuwa nikiwa pande za majewe kule nikawa na zidaka zidaka bwana. Unajua mnami nitaka nishangae. Gerald ninapomjua Gerald Mkude aka Nungunungu. Na mimi nataka nishangae kipindi kile anaondoka kwa watoto wa Mudi, nikasema huyu hajaondoka hivi hivi. Unaweza ukakuta msoto nao umemuumiza. Unajua unapokutana na msoto lazima ukimbie. Sasa mimi nikajua kabisa huyu mtani wangu, maana yule Gerald Mkude ni mtu wa Morogoro, Iringa na Morogoro ni pua na mdomo. Kwa hiyo nikajua huyu mtani wangu huyu hajaondoka bure bure. Na kweli kitu kimefumuka, kitu kimefumuka, anawadai pesa. Na tunaiomba wanaosimamia haki za wachezaji, tunamuomba Gerald Mkude, tunaomba kwa tahadhari apewe pesa yake kabla wananchi hatujakasirika. Tunaomba pesa za Gerald Mkude, na kwamba watu wanatupigia kelele anasema ana hela. Sasa Gerald Mkude kumbe mtoto wa watu, kumbe alikuwa anafanya kazi ya bure bwana. Alikuwa anafanya kazi za kanisa. Why? Kwa nini? Na wakati alikuwa anajituma kipindi kile mpaka anashinda magoli ya Ukinyemba, Gerald Mkude anawasaidia, wanachukua kombe mara nne mfululizo, wanakwenda kwenye meza ya kimataifa na robo finali. Gerald Mkude alikuwepo kana na wasefusefu, nungu nungu wa watu. Leo hii kumbe mtoto wa watu katoka jasho, kumbe watoto wa Mudi wanadaiwa. Tunawaambia tunaomba pesa apewe mapema kabla hatujaenda kasi, na tukienda kasi tunawafungia, na tukienda kafu tunawafungia. Gerald Mkude ni mchezaji halali kabisa watoto wa Mudi, saini zipo, mipesa na wadai. Sheria inasema mchezaji kabla hajakasirika zaidi tunaomba apewe pesa zake, maana hapa kaongea tu hajawafuata watoto wa Mudi. Kwa hiyo kaongea akiwa kama muungwana. Sasa atakapokuja kukasirika na sisi wenyewe wananchi tunaona mchezaji wetu kumbe alitoka jasho kule, kumbe anawadai watoto wa Mudi, na sisi tutakivalia kinjuga, tutawapeleka kasi. Na sheria ya kasi inajulikana bwana. Sheria ya kasi wanaga mbambamba inaga kubembeleza. Wanakufungia usijali wachezaji ndani ya msimu mzima, au wakufungia usicheze ligi ya Tanzania na mechi za kimataifa. Hiyo ndio sheria ya kasi. Na tunawaomba, na sio tunawaomba wamlipe mchezaji wa watu. Ameitumikia klabu akiwa anatumia mapafu na damu ya Mwenyezi Mungu ambao ni ya kwake mwenyewe. Kwa tunawataka watoto wa Mudi aka akina Mwakalobo walipe pesa za watu. Na inaniuma kweli kweli. Hata Gerald Mkude, kumbe kipindi kile walikuwa wanasema Gerald Mkude haonekani kambini. Kumbe Gerald Mkude sio, walikuwa wanapoteza poteza maboya kusema haonekani kwenye kambi za Yanga. Kumbe Gerald Mkude kumbe kipindi alikuwa ndo anafuatilia sasa taratibu zile. Sasa taratibu zile zimekamilika, sasa amekuja kulilipua sasa. Sasa huu moto watoto wa Mudi umewawakia. Walipe pesa za watu kabla hajaenda kasi. Walipe pesa za watu kabla hajaenda kafu. Kabla hajaenda hata TFF. Maana unaanza TFF afu unaenda kasi. Kwa hiyo tunaomba, tunaitaka bodi ya ligi hii msimamie mchezaji huu apewe strike zake zote. Vinginevyo tunaenda kumfilisi Mudi sisi. Tunaenda tunamfilisi hata viwanda vyote vile. Amlipe mchezaji wa watu. Amevuja jasho kuitumikia klabu ambayo klabu ile iko papa kama mbio za mwenge. Lakini Gerald Mkude ameitumikia usiku, mchana, jioni kuipambana nembo ya klabu.
Lakini hii Mzee Utopolo sio kwa klabu, hii ni kwa kampuni ya Metri, kampuni ya ambayo inamilikiwa na tajiri Mo, kwamba ilikuwa ni picha za matangazo ambazo zina nembo ya Jonas Mkude, yani kuna picha za Mkude. Kwa hiyo akalalamika, inakuwaje mimi nimeondoka hapo afu mnatumia picha zangu bado kupromote bidhaa zenu?
Unajua unavyomzungumzia Mudi ndo mdhamini wa timu ya watoto wa Mudi. Yaani huwezi kunambia mbuzi kala shamba la Bwana Eli alafu naambia kuna utofauti. Yaani mbuzi kaenda kula shamba la mfugaji wake. Kwa hiyo waliokuwa na posti picha hizi na ndo mdhamini watoto wa Mudi. Unapomzungumzia watoto wa Mudi aka Simbilisi, umemzungumzia Mudi halisi. Unapomzungumzia Mudi, umewazungumzia watoto wa Mudi aka Simbilisi. Kwa Gerald Mkude anaidai klabu kwa sababu nembo za watoto wa Mudi zipo kwenye nembo za watoto wa Mudi kwenye vijola vyao. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo hapa anaidai klabu, wasitake kupindisha pindisha tena. Namuomba Gerald Mkude anyoshe, aseme anaidai klabu, kwa sababu watoto wa Mudi hawawezi kujiongoza bila Mudi kuwepo, na Mudi mwenyewe huku kuna vitu anafaidika, aidha anafaidika au anakula hasara. Kwa hiyo Gerald Mkude aposti maelezo aliyonyoka, asiseme Mudi ndo anaposti. Haiwezi Mudi aposti tu kupitia Instagram yao, lazima aposti mpaka kwenye akaunti ya watoto wa Mudi. Kwa hiyo hapa tunazungumza Kiswahili kilichonyoka kwamba Gerald Mkude aka Nungunungu anawadai watoto wa Mudi na Mudi wao. Sijui tumeelewana, sijui sawa eh? Kwa kabla watu hatujakasirika, alipe pesa za watu.
Inaelezwa Wananchi Yanga, watu wa Yanga ndio kama mnamhimiza hivi Mkude ili mradi aisumbue timu yake ambayo imemlea, aidai timu iliyomlea.
Sio tunamuhimiza. Nasema sio tunamuhimiza, sheria zipo wazi.
Sasa jinsi ndio mnatia chumvi, mnamsukuma, yaani ndio mnamtuma, yani ndio mmemtuma.
Nasema sio tunamsukuma, kwani walipokuwa wanasema Gerald Mkude haonekani kwenye kambi za Yanga, wao walikuwa wanasukuma na nani? Kumbe kipindi kile sasa sikiliza. So walikuwa wanasema Gerald Mkude haonekani kambini, sasa ametugea vikombe. Kwa sasa kwa sababu Gerald Mkude kashari ilipua na wadai, kwa vile vikombe walivyotupa sasa na sisi tunawapa chai, yani tunarudishia chai sasa. Chai hii ya moto sasa. Naambia Gerald Mkude valia njuga tena, bora usicheze hata mechi za Yanga, kadai pesa zako. Sasa hivi hata mimi nisipomuona msimu mzima huu, najua kabisa kijana huyu ameenda kutetea jasho lake. Kwa kipindi kile alivyokuwa anasema kwamba Gerald Mkude haonekani kwenye kambi za Yanga, sijui kuna kumbe alikuwa anashughulikia mambo yake ya kudai mafao kwa watoto wa Mudi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, Gerald Mkude kipindi kile mnasema haonekani, alikuwa anafuatilia pesa zake alipo alizozitumikia wale watumikia watoto wa Mudi, ndogo limefumuka hilo hapo. Kwa hiyo sio tunaanikiza. Na mimi tena nikiwa kama rais wa yote Tanzania namwambia Gerald Mkude, valia njuga, nenda kafu, nenda kasi, nenda tena ikiwezekana nenda mpaka FIFA. Maana wale huwaga naongea neno hili. Alipwe alipwe. Siku fulani siku fulani. Usipomlipa tunaifungia klabu, tunafungia kuna kusajili wachezaji, alafu tuone watoto hawa wenye timu mbovu watafika wapi. Kama pale wanasajili timu mbovu, je, wakifungiwa na kafu itakuwaje? Hawana pesa wala wapiga kelele tu.
Pia Yanga mumtaki, mnampiga benchi.
Nimekwambia hivi ndugu yangu,
Hata mazoezini haonekani.
nasema hivi sio hatumtaki Gerald Mkude, habari ilokuwepo ndo hii hapa. Watoto wa Mudi wanabadilisha maneno yale, yani wanataka kugeuza ndani nje, nje ndani. Kwa Gerald Mkude mimi nilikutana mpaka Rwanda na nilizungumza naye kirefu, yupo ndani ya Yanga na ana kandarasi ya miaka 2. Sasa kwa hiyo sisi Yanga ujue uzuri wake, mchezaji akishasajiliwa ndani ya klabu, sisi hata asipocheza mechi 6, uwezo kukuta shabiki anarusha kopo, uwezo kukuta mchezaji sijui shabiki sijui amenong'ona nong'ona, hakuna. Lakini watoto wa Mudi, angalia asipocheza Chama mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, minong'ono uwanjani, mawe yanaruka, wakianikiza mzimu wao Chama uingie. Unaona tofauti huo? Kwani hata Konkoni unaona kuna mechi kadhaa haonekani, Azizki unaona kuna mechi kadhaa haonekani, lakini akija kuingia baba kamba hizo, kamba hizo, kamba. Kwa hiyo sisi hatunaga umbambamba. Kwa hiyo sisi mchezaji akishasajiliwa ndani ya klabu na tuna uhakika kasajiliwa kandarasi ya miaka 2, 3, 4, sisi asipoonekana mechi ya kwanza, tatu, ya nne, lakini ushindi bado tunafanyaje? Tunaupata. Kwa hiyo watoto wa Mudi asijisaulishe kutuambia kwamba Gerald Mkude haonekani kwenye kambi za Yanga, anafuatilia mafao yake ambao anawadai watoto wa Mudi, kwao walipe pesa za watu kabla kitu hiki hakijasanuka zaidi. Yaani hapa naweza nikasema kama manyunyu. Bamvua lenyewe bado ujue haya manyunyu. Kwa tuambie watoto wa Mudi walipe pesa za watu. Okay? Kwa nikiwa kama rais wote Tanzania na waomba wanachama wa Yanga tupige kelele, tupaze sauti, mchezaji yu aweze kupewa pesa zake.
Utopolo, tarehe 5 una mechi dhidi ya mtani wako Simba Sports Club. Simba Sports Club ambayo michuano ya kimataifa mpaka sasa haijafungwa mchezo wote kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini ile katika kombe la African Football League. Lakini kwa mchezo wa ligi pia hawajapoteza. Unakutana na Simba ambayo imetoka kutoka sare na Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika, tarehe 5 ndugu yangu, dhidi ya mnyama. Unapo pa kutokea?
Yaani unajua umenifurahisha wapi ujue? Pale uliposema kwamba kwenye mechi ya kimataifa hajafungwa mchezo wowote. Sasa hawa tuwaite wazee wa kanuni. Si ndio hivyo bwana? Hawa wazee wa kanuni sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa, mtu huyu kaingia kwa kanuni. Wamecheza pale nani pale Zambia, wakatoka 2-2 pale. Walipokuja Benjamin Mkapa kwenye marejeano, wakatoka 1-1 hapa. Huyu Simbilisa akajikuta anaingia kwa kanuni. Sawa eh? Wakaingia kwa nini? Kwa kanuni. Sasa tunakuja kwenye mechi za kimataifa ambazo zimevubuka kama uyoga ya juzi juzi. Jitu hili sasa wakaamua walibebe, walipeleka mpaka robo, likaanza robo finali. Robo finali limeisha, robo finali hiyo hiyo. Unaona bana? Kwa wametoka 2-2 hapa, wametoka 1-1 kule kwao, wakajikuta na tupiliwa mbali. Kwa nini hiyo? Hiyo kanuni hiyo. Kwa wale tuseme kwamba akina Mwakalobo wameishia robo finali, akina Mwakalobo. Sasa hivi sio watoto wa Mudi tena. Hawa wanaitwa akina Mwakalobo. Kwa hiyo sasa ukiangalia mechi ya tarehe 5 au walocheza na wale Waarabu, nikiangalia kuelekea mechi ya tarehe 5 siku ya leo ni kwenda kupeleka salamu tu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Nakuja kupiga paka mpaka waliomfuga.
Kwa Pilala ambao nimeshuhudia amecheza na wale Waarabu, yani kimwangalia yule Mwarabu mwenyewe ni kama Dodoma Jiji tu. Utofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka.
Utopolo. Alali.
Nimekwambia hivi, yule Mwarabu nilivyokuwa namzania hana mpira, yule ni Dodoma Jiji aliyochangamka. Simbilisi mwenyewe nimemwangalia hapa, nimemwangalia na kule, ni wale walikutana pipa na mfuniko, yani Dodoma Jiji, utofauti na Dodoma Jiji waliochangamka. Yani wale walikutana pipa na mfuniko, yani wale hawana mpira, hawana maajabu. Sasa nikimwangalia yule Mwarabu nakutana naye kwenye hatua ya makundi, yule namuona na pointi zangu 6 shehe, namuona na pointi zangu 6 kwa mpira ule ule mpira migongano migongano, namuona na pointi zangu 6. Simbilisi naye kwenye ligi namuona na pointi zangu 3 tarehe 5, ukijumlisha na mzunguko wa pili ana pointi zangu 6. Tarehe 5 anatokaje mtoto wa Mudi? Nataka nije nimuulize, ulikuwa unasema kwamba ligi hii kwanza watu tunakuja kushiriki meza kimataifa na za ligi hapa, walikuwa wanatuuliza ina maana ninyi huko kuna ligi gani tena huko? Kwa hiyo tunashangaa sasa, kesho kutwa sijui wanakuja kucheza na Ihefu, tunawauliza ligi gani wanakuja kucheza? Ndio hii walikuwa wanaizomea, wanasema ligi gani? Tuambie welcome nyumbani ulipopazoea. Kwa hiyo kuelekea mechi ya tarehe 5 siku leo nakwenda kupeleka salamu. Nakwambia mnyoni no mnyoa leo huyu mkulima aka mlima nini? Mlima Alizeti. Ukiona mwenzio ananyolewa, tia maji nywele zako. Kilichomnyoa Azamu aka mfunga madishi juzi hapa, na ndio kitakacho kuja kumnyoa mtoto wa Mudi.
Utopolo unaongea sana. Umeona rais wa FIFA anakwambia Simba ndio timu kubwa Afrika. Sikia, Simba nguvu moja.
Unajua kwa nini alizungumza nguvu moja? Yaani wale mabwana hawana balance. Na maana kwenye nguvu moja ukiwakamata hapo kwenye nguvu moja, hawana sehemu nyingine.
Sikia rais wa FIFA.
Ndio yale maneno tu, na nimekwambia Fifa pamoja na Arsene Wenger walikuja kumwangalia Pacome. Hebu nikamate hii hapa. Yule Arsene Wenger aliambiwa kwanza kuna Azizki, kuna mtu anaitwa Pacome, kuna mtu anaitwa Yao Yao, kuna anaitwa Mzize. Kwa hiyo alikuja kuangalia watu hawa, na kama Yanga angecheza siku ile angeshiriki michuano ile, Pacome, Mzize, Yao Yao pamoja na Mzize tungewakosa. Kwa sababu amekuja kutamaka, anakuja kuona watoto wa Mudi, anakuja kumuona nani yule? Nani John Bocco. Akamwambia hapa hamna mchezaji hapa. Lakini kama Yanga ingecheza michuano ile, basi mpaka sasa hivi akina Yao Yao wangekuwa wanaongelea Bernabeu kule Old Trafford kule. Lakini kutokana na watoto wa Mudi, kwani hebu jiulize, kwa nini mama kakataa kutoa milioni 20? Wewe jiulize hapo. Unakumbuka kwenye mechi ya kimataifa Yanga tulicheza hapa na Waarabu ambao tuliwapiga kule kwake tukatolewa kwa kanuni. Walitufunga hapa kipindi kile mama alikuwa ananunua goli moja milioni 10. Unaikumbuka hii? Na wakumbusha watoto wa Mudi. Mama alisema kwa kila mechi ya kimataifa kila goli moja atanunua milioni 10. Tumefungwa hapa lakini mama alitoa nini? Milioni 10 hapa. Tumefungwa akatoa milioni 10. Kisa kanga kwa sababu amefanyaje? Ameona pira burudani, pira winome. Lakini walivyokuja watoto Mudi ametoka mbili mbili hapa. Mama kuja kuangalia pira bovu, pira mabutua butua. Mama.